Sasa mtaniweka vizuri watu wa mitambo, mniambie pahali Roho anakubali, pahali Roho anakataa. Mniweke wazi. Kama ni hii kitu tutarudisha nyuma, mniambie. Are we together? And I will be moving up and about. Roho akisema niende paka pale katikati, naomba muwe na amani. Ambaye anachukua picha, kuwa na amani na mimi. So we're talking about I have the best handwriting. Mimi ndio niko na handwriting mzuri. Kama uelewi handwriting, is because you have a problem. God's laborers. Now let us pray. We want to thank you, Heavenly Father. Talk to us in a special way. Your still small voice that convicts and converts. We want to welcome you. Talk to us. We have burdens. The whole week we've been down. The whole week we've been hopeless. So talk to us in a special way. May you use me as a vessel. In Jesus' name. Amen. Now the book of Galatians chapter 5, verse number 5. Galatians chapter 5, verse number 5. Now I will need a guy who can read, please. If we get a guy who can do King James, na pia Kiswahili itakuwa ni vizuri. Are we together? So kaa pale na Biblia mbili, moja ya lugha ya mkoloni, ingine lugha yetu hapa. So the Bible verse says, for. Now the first word is very important. First word is very important. And it says, for. And then the second word is we. So the whole Bible verse says, for we through the Spirit wait for the hope of righteousness by faith. For we through the Spirit wait for the hope of righteousness by faith. Now I want to tackle the first part of this verse. And I want to do the first two words. Number one is what? Hey, by the way, mmenigomea? Kule nyuma, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aha. So the first word is for. And the second word is we. Now for is very important. For. Mwalimu wa Kiingereza ananiambia for is a preposition. A preposition is very important. Kwa Kiswahili tunasema ni kiunganishi. Ni jina ambaye inaunganisha hoja moja na hoja nyingine. But you know there are Bible verses that begins with for. And these Bible verses are very special to me. I don't know about you. Because the common verse that we know, chapter 3 verse 16, the book of John, it says, it begins with for. It says, for God did what? So loved the world that he did what? That whoever believes in him shall not do what? But have what? Friends, it begins with for, and then the second word is God. The reason why we have health today is because of God. Is because of God. Now, in this verse, for brings an aspect of reason. Reason. Very important. For God so loved the world. Why is the world existing? Because God so loved the world. The reason for this world is God. So that means for brings an aspect of reason. Number two, for brings an aspect of purpose. The purpose for this world is God. The purpose for health day is God. The reason for this day is God. But it says now, there is another Bible verse that begins with a 4. Very important.
So the first one is, the reason is who? Hello? Mmeanza kugoma? By the way, this is a teaching sermon. But hauwezi uliza swali. But you know you can nod your head in agreement. But also you can nod your head if you're not agreeing with what you know you are hearing. Are we together? So the reason for the world today is who? God. But God has something special that he wants to give to us. No wonder another verse that begins with a 4, 2 Corinthians 6 verse 4. 2 Corinthians 6 verse number 4. It says what? Are you there?
The Bible says, 6:4, but
It says, who is reading, by the way? Ah, you are here. Good, my brother. Let's go for it. It says what?
Second Corinthians chapter 6 verse 4 says, but in all things, approving ourselves as the ministers of God.
It says, which version are you reading?
King James
King James. Are you sure? 6 verse
4.
6 verse 4. You know, the one that begins with, for God who commanded the light, is verse? It is 4:6. There you go. Yes. Sorry, I gave you the wrong verse.
Chapter 4 verse 6 of 2 Corinthians says this, for God who commanded the light to shine,
It says what? So it begins with 4. For God who did what?
who commanded the light to shine out of darkness,
Who commanded the light to do what? To shine out of darkness has done what?
hath shined in our hearts
Hath shined in our hearts, yes,
to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Christ Jesus.
to give the light of the knowledge that is found, that is for God's glory, that is found in the face of Jesus. Complete the verse.
Yeah, imeisha hiyo.
It is done.
Yes.
So this verse brings an aspect of God has a reason. He wants us to do something. And he wants us to be bearers of light. So the reason why we are Seventh-day Adventists is to carry the light. Because the Bible verse says, for God who commanded the light. If there is something special in God's heart, is light. If there is something that is of no reason, no importance, it is darkness. So God made you, and the reason he made you to be a carrier of light. You are not the light, but you are a carrier of what? Light. But where does God work in you? Now the last verse that begins with a 4, Philippians 2, verse number 13. Philippians 2, verse number 13. It says what?
The Bible says this, Philippians 2:13,
It's Philippians 2:13, it says,
for it is God
4. And then another verse that begins with 4. I'm giving you three verses that begins with 4. For it is God who does what?
which worketh in you both to will.
So according to this verse, God is a worker. God is a worker. And so God is looking for workers who will work together with him. So begin with that verse. Just read it again.
For it is God which worketh in you both to will
For it is God that worketh in you both to will. Underscore the word will. Continue.
and to do of his good pleasure.
And to do of his good pleasure. Now there are two things here. Number one, where does God work? Huh? Where does God work?
In us.
In. Now preposition in inaonyesha location ya Mungu. Where does he work? For it is God that works in us. To do what? To help us to will. By the way, health message is all about choice. It's all about willing. It's all about people that make a decision. So it is God that helps in us to will. And after you have made a will, then you do of his good pleasure. Now there are two things in physics. Number one is called an action.
Number two is called a reaction. And this guy that discovered the third law of gravity said, where there is an action, there must be a reaction. And he continued to say, action and reaction are equal and opposite. That means that which you have decided is that which you're going to do. Now, just having that thought in mind, now let me tell you this. The book of Matthew 12:34, we are not going to read. It says, the last part of that verse says, for out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. When you abuse a person, mujinga, it means the mujinga was synthesized in the heart. The mouth is only a photocopy of the heart. Hello? Angalia jirani, muulize, unaelewa ama arudie? Muulize. Anasemaje? Ati amelewa, kwani kuna walevi huku? Kwani milimani kuna elders, itabidi mfanye baraza. Kuna walevi huku. Amesemaje? So inamaanisha abundance of the heart, you speak. Are we together? The principle of the word of God means ukiwa na kitu moyoni, it is not this heart that pumps. No, it talks about the mind. When you have abundance in the mind, you're going to speak. Now, when you go back to that verse, for it is God that works in us both to will, to choose, then to do. When God does not work in you and you are doing, yenyewe, hiyo kazi ni ya bure. It begins with him. So he begins with, he is the one who begins, anafanya kazi ndani yetu na sisi tunaitekeleza kwa matendo. 4, it is purpose and reason. God is a worker. God is working. That means he's looking for workers. Now, who are we? Who are we? Now, to understand who are we, get back to the book of Galatians, chapter 5, verse number 5. It says, for we. Now, the question is, who are we? Now, verse number 1. It says what?
It says this, Galatians 5:1.
Yes.
Stand fast, therefore, in the liberty
Stand fast, therefore, in the liberty. Which liberty?
wherewith Christ hath made us free,
Wherewith Christ hath made us free.
and be not entangled again with the yoke of bondage.
Aha. So who are we? We are people that have agreed to walk with Christ's liberty. That have agreed Christ to liberate them. So who are we? Kwa Kiswahili inasema, basi simameni kwa uhuru ulio ndani kwa Yesu, msije tena mkatekwa nyara na nini?
Yasema hivi, Wagalatia 5:1.
Yes. Ndio.
Katika ungwana huo Kristo alituandika
Ndio alifanya nini?
huru.
Alituandika. Aha, huru. Alafu
Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwe la utumwa.
simameni chini ya konge la utumwa. Friends, who are we? Ni watu ambao wamejijua wana shida, lakini wakaamua hapana, hatuendi hivi, tunaenda na njia ya Kristo. Hasa acha niulize, mtu ambaye amewekwa huru, tunawekwa huru mbali na nini? Tunawekwa huru na nini? Hasa eka kidole yako hapo, eka kidole yako hapo, twende Warumi. Alafu sasa tuingie kwa afya. Mimi nataka kufanya msingi tu. Nataka kufanya msingi. Aha. Warumi 6:18.
6:18.
Aha, soma kwa Kiswahili inasemaje?
Maandiko yanasema hivi, 6:18, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi.
Inasema ndio. Aha. Mlipokwisha kuwekwa huru. Si tunaongea kuhusu huru?
Naam.
Who are we? Ni watu ambao wamekwisha kuwekwa huru. Those people that have been free by Christ. Mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi. By the way, the biggest dilemma for Jesus is this. Number one, Jesus is all powerful. Do you agree? Jesus is omnipresent. Jesus is omnipotent,
Potent.
meaning almighty. Are we together? Omniscient, he is everywhere. But the dilemma for Jesus is Jesus cannot force. That's the dilemma. Yaani ile kitu ambayo ina limit Mungu, ina limit Yesu. Yesu hawezi force, but the devil can force. Are we together? So inamaanisha namna gani? Kazi kubwa ya mpango wa ukombozi ni kutenganisha a sinner from sin. Are we together? That's the biggest work. Alafu maliza fungu.
Aha, nirudi. Inasema, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki.
Yes. Mkawa watumwa wa haki. Watumwa wa haki ni kusema you became what of righteousness?
Servants of righteousness.
Servants. Servants. A servant, a worker, they're basically synonyms. Are we together? So Mungu anatuita tuwe servants. Aha, haya enda 22, enda 22.
22 inasema hivi,
Same book, Romans 6:22. Yes.
lakini sasa mkiisha kuwekwa huru
Lakini sasa mkisha kuwekwa huru wapi?
na kuwa mbali na dhambi,
Mbali na dhambi. Hiyo kitu imerudiwa mara ya pili, mbali na dhambi mnakuwa nini?
na mkafanya watumwa wa Mungu,
Mkafanywa watumwa wa Mungu. Alafu faida ya kwanza
mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa,
sanctification, ya pili
na mwisho wake ni uzima wa milele.
uzima wa milele. Friends, God is calling us to be servants, to be workers together with him. Workers in what? In health work. Sasa swali linakuja, tunafanya kazi gani hasa? Unajua hatujaelewa mhubiri. Hapo tuweke wazi. Tuweke wazi, tuonyeshe tunafanya kazi gani hasa. Acha niulize swali. Kwa miaka 5 hivi umekuwa na relative ambaye amekufa kwa ajili ya kansa? Umekuwa naye? Nisilete vidonda ambao vimepona nikaviweka pilipili. Are we together? Umekuwa na mtu ambaye amekufa kwa ajili ya high blood pressure? Umekuwa na mtu ambaye amekufa kwa ajili ya stroke? Si ni kweli? Sasa God is calling us to be workers in medical evangelism. Medical evangelism. Ndio maana ninaangalia spiritual prophecy. Ellen G. White anaandika First Testimonies, First Testimonies of the Church, page number 27, anasema every member of the Seventh-day Adventist Church should be a gospel missionary worker. Underscore gospel, anapeleka injili ya Kristo. Lakini anapeleka na avenue gani? Sheng wanasema anapeleka na rieng ya afya. Umeelewa hiyo rieng? Pole kwa kuongea Sheng. Anapeleka na avenue ya afya. No wonder. Allow me in a few minutes share with you why are our people dying of lifestyle diseases. Kama sitamaliza, nitamaliza in the afternoon. Why? So tumejua God is calling us. He's calling us to be servants of righteousness. He's calling us for a reason, a purpose. He's calling us to be workers together with him. No wonder Mungu anatafuta watenda kazi. Lakini watenda kazi wako busy. Ukiitwa unasema, unajua mimi niko busy leo, siendi crusade.
Unajua mtoto wangu alijifungua. Unajua, yani hivi visababu vilikuwa hata kwa wakati wa Musa vilikuwa, hata kwa wakati wa Jeremiah vilikuwa. Musa anasema mimi sijui kuongea, I'm only a stammerer. By the way, in the afternoon tutajua dawa utatengeneza kwako, hautanunua kwangu. Shida ya stammering iishe kwa jina la Yesu. Kama unajua kuna mtu ambaye anaongeanga hivyo, tuko pamoja, anataka kuweka point lakini haezi, anajaribu anajaribu, unajua tulikuja kwa hiyo kani huyo. By the way, tuna dawa yake. And by the way, you could be knowing this dawa. It could be hapo kwako kwa compound. So why are we dying of lifestyle diseases? Why are we dying? Number one, now there is something called God's plan. God's plan. Allow me write, like this. God's plan. God's plan. Now, allow me begin with, let me talk about the plan. And then in the afternoon, we're going to talk about God's. Are we together? Now, plan P is proper. Proper rest. You know, people that don't sleep 8 hours in a day, their brain huchoka haraka. Now, there's a part of the brain called cerebrum. What did I say? Cerebrum. Cerebrum is the part that makes you think, is the part that it makes you become cautious, is the part where there is conscience. Conscience is the inner man telling you, this is good, do it. This is wrong, don't do it. Are we together? So there is a part in the brain called cerebrum. Now the Bible says, frontal lobe. Frontal lobe, guza jirani ambaye analala, mgonge gonge huyo jirani. Gonga jirani, mimi nimekupatia ruhusa bana. Mimi ndio mhubiri wa siku. Mama hapo hapo. Hapo, hapo. Hapo. We brother bana ufanye iki. We brother. We hebu mguze guze hivi. Kuna mzee hapo amelala kweli, amelala huyo. Karibu mzee. Karibu katika ulimwengu wa walio hai. Toka katika ulimwengu wa wafu. Ulimwengu wa wafu sisi huenda usiku. Ndio maana ukilala unafanyanga rehearsal ya kufa. Unalala kama uko hivi. Wengine wanalala kama wako hivi. Yaani ni rehearsal. Hiyo rehearsal si ufanya jioni na si ufanya every day. Ndio maana anytime unaweza ishia. Sasa hiyo rehearsal tuzifanye saa hii. Are we together? Lakini ukiona rehearsal yako unataka mbili, inamaanisha unaita kifo haraka. Haya. So people that don't sleep 8 hours a day, cerebrum shrinks. So it's supposed to be this big. It shrinks. By the way, your brain, the size, your brain is the size of your fist put together. Tuko pamoja? Your brain is this much. So when you don't sleep 8 hours in a day, ina shrink, inakuwa hivi. Ndio unaona kuna watu wanakaanga tu kanisani ni kama walitupa mbao. Wanazubaa. Are we together? Ni kwa ajili they don't sleep 8 hours. Anasoma lesoni lakini anasema leo nitachangia. Wacha afike hapo. Hakuna kitu anakumbuka. It is because you are starving your body of enough sleep. Sleep is important. When you don't sleep 8 hours, a day, kitu ile inafanyika ni ya kwamba your heart will beat faster. Nasikia moyo inapiga pa, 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 pa. Kuna shida. Sleeping is important. So for people that don't sleep 8 hours in a day, what happens to them? When they don't get enough sleep, their bodies become acidic. Their body becomes what? Acidic. Ndio unaona bitter people are very acidic people. Kumbe kuna watu ambao Wanachemkanga haraka is because their bodies are very acidic. By the way, saa ile umejam, ukienda haja ndogo, hiyo susu ichukuliwe ipeleke kwenye maabara. Kwenye maabara. Uambie huyo lab technologist, bana, vipi? Poa. Nipimie hiyo kitu. Alafu nipatie majibu. Baada ya majibu kutoka utaambiwa your urine is over acidic. Inamaanisha namna gani? Hali ya akili ni hali yako ya mwili. So not getting enough sleep brings about acidity. So your acid level goes up. Aha. Now L is lots of water. Lots of water. Hiyo H2O usijali ni mnyama gani, katika kemia inamaanisha maji. Lots of water. By the way, do you know if you don't do enough water, you accumulate acidity. So your organs of eliminating toxins are not eliminating toxins 100%. Number one, skin. Utafiti unasema watu wasiokunywa maji vizuri wanakuanga na jasho inanuka sana, hainukii. Kuna tofauti ya kunuka na kunukia. Tunasema kinyesi kina, lakini chakula kina. Mko vizuri. Yaani kwa chakula hapo mnataja kweli. Ama ni njaa? Mungu awabariki. Inamaanisha namna gani wapendwa? It means that people that don't drink enough water, jasho. Na mumeingia kwa Super Metro, watu wakasimamishwa na ni usiku, mnakuja hapa, a lady akashikilia ile chuma kwa makwapa, ile harufu inatoka balaa. Ni kwa ajili ya maji. Ukinywa maji, by the way, your sweat ndio bado itakuwa acidic, but at least haitakuwa na harufu. Number two, people that don't do enough water, they have a problem with bowel movement. They are not going to the loo well. And if they go, they have to change all gears in the toilet. Kagia number 1. Na kadude kanatoa kama kambuzi. We si mbuzi, we binadamu. So kunywa maji toka katika ulimwengu wa mbuzi. Umenielewa lakini? So it means they don't go to the loo well. So inabidi aweke gear number 2, hii ya kupanda mlima number 3. Wacha tu. Water. So it means people that don't do enough water, their bodies become acidic. Aha. Now let's go to A. Always, A is always temperate. Temperate. Aha. Now temperance is what? Temperance ni kutumia kile ambacho ni kizuri kwa kiwango na kuachana na kile ambacho ni kibaya. Are we together? Hebu angalia. Hivi majuzi, kama umekuwa mwangalifu, kuna kadrink kamekuja na ni kama kamepiga soda kumbo. Umeelewa Kiswahili? Umeelewa Kiswahili? Kanaitwa energy drink. Tuko pamoja? Kuna energy drink inaitwa Simba. Yani, this is what they initiate. Ukinywa hii energy drink inaitwa Simba, utakuwa na nguvu za Simba. Na wanaume wamewekwa hiyo dhana, a myth. Ati ukinywa hii energy drink utakuwa na nguvu. Sisemi ni nguvu gani, lakini wanaume wanajua. Tuko pamoja? Utakuwa na nguvu kama za Simba. Kuna ingine inaitwa Monster. By the way, mumeona hiyo Monster? Na pale chini imeandikwa unleashing the beast in you. Yaani ukikunywa hiyo, a monster is a terrible animal. Wewe unaona vile watu wanaingiza katika animalism through what they drink. Kuna ingine inaitwa Red Bull. So umesikia Red Bull? Red Bull iko. If you don't want to sleep, unakunywa Red Bull.
Oh, it gives you what? Wings. Bala. Yaani nimepanda basi kutoka Kenya naenda Rwanda na driver anakunywa Red Bull chupa tatu. It is 24 hours drive. So mimi niko pale mbele, naona jamaa amepiga ya kwanza, ninalala like 4 hours. Naamuka naona tu ako pale anapiga ingine, anapiga ingine. Inamaanisha namna gani? Hizi drinks ni balaa. What will these drinks do in the body? Number one, they have a lot of caffeine. Caffeine. They have excess caffeine. Hizi vitu zinakaa hivi ni my foo, foo for full. Umenielewa? Ama inakuanga foo for oh, fish, foo for fish. Aha. So caffeine ambayo iko kwa Red Bull and other energy drinks, it is so much. When this gets into the bladder, now I want us to look at the bladder. Now this is the bladder. This is the bladder. Now the bladder is a temporal reservoir for urine. Are we together? It is just a place where you store urine for some time before you go for a pee. Are we together? So what happens is, because of excess caffeine, caffeine is naturally acidic. So there is a layer here. This layer, when it holds together, it's a layer of mucous membrane. Let me put it together. So when this layer holds like this, you cannot go for a short call. No wonder you can stay. Umesikia haja ndogo saa 5. Lakini unasema hapana, sitaki baridi. Mimi nitalala hivyo, nitapeleka hii mzigo asubuhi. Are we together? What enables you? It is this mucous membrane in the bladder. Kwa kibofu. So what caffeine does, it comes and it eats up this mucous membrane. It does some corroding or it erodes. Ni kama, it's like it's going to come, erode, irritate, and after a long time of irritation, your mucous membrane is eaten up. It increases wear and tear. When it does like that, when you feel you want to go for a short call, if you don't run, inakupata njiani. Umenielewa? It brings about leakage, urine leakage. Inaitwa urine incontinence. Hii inamaanisha namna gani? Kumbe some of the things we are taking to be alert inaleta excess alertness in some organs. Number two, let's look at the heart. Now this is the heart. This is the biggest blood vessel. It's called aorta. What did I say? Aorta. Aorta begins with an A. A, O, T. Now, A means away. A means what? So it's a blood vessel that takes away blood from the heart to other parts of the body. So this is what it means. Aorta has a valve. It's called aortic valve. What did I say? Unajua, by the way, sahi ndio naona nimeanza. Sahi, by the way, ndio nimeshika moto, nimeanza sermon. So, gonga gonga jirani. Muulize aendelee tu ama tukate watu waende wakule. Amesemaje? Pale nyuma, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. So aorta has a nerve called aortic nerve, aortic valve, not a nerve, a valve. Now what is the work of this valve? When it opens and it closes, it forms a beat that comes with a pop sound. Boom. It opens, it closes, boom. Are we together? So what caffeine does, inaendanga, inafanya valve inafunguka, haifungi. Ikifunguka haifungi, beats Zinakuwa weaker. No wonder kuna wakati unakaa unasikia ni kama roho yangu haipigi. Umesikia kitu kama hiyo? Alafu after some time tena inapiga pa, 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 pa. Tena ni kama haipigi. You are damaging aortic valve. When you damage aortic valve, you end up having swollen heart. Inaitwa cardiocarditis. Now cardio from the word cardiac muscle. So that means that muscle is supposed to be, actually the heart is the size of your fist. Hebu kunja ngumi. Si ya vita, si ya vita. Tuko pamoja. Now that is the size of your heart. Are we together? So inamaanisha when it swells, when you have an impaired or a damaged aortic valve, inakuwa this big. When it becomes big, number one sign, you will have swollen feet. Inaitwa dropsy or edema. Yaani inamaanisha mguu inavimba. Unakaa hapa mpaka Kisii, ukitoka miguu imevimba, you are comforting yourself. Unajua ni kwa ajili ya gari, nimekaa kwa muda mrefu. Hapana, ni heart. That means when you don't have temperance, your body becomes acidic. In the afternoon, I'll talk about a number of them. Temperance. Temperance ni kutumia ile kitu ni mzuri kwa kiwango na kuachana na kile ambacho ni kibaya. Ugali ni nzuri, lakini sijui kwa umewahi ona mtu anakula ugali zaidi ya size ya kichwa yake. Swali linakuja, kati ya tumbo na kichwa gani kubwa? Now it's good to know this. Now this is the stomach, by the way. Mnaiona? We. Mnaona tumbo? Now this is the liver. Are we together? This is the liver, this is the stomach. Now the liver is the largest organ. The largest internal organ. Are we together? Aha. Umeamua kujitoa mahanga? Aya, aya. Asante. Asante Elder. Kwa ajili umekuja, shika hivyo for another 1 hour. Elder umejitoa mahanga. So this is actually the stomach. Are we together? The stomach is not something big. It's actually the size of your fist. Ziweke pamoja. Put together. Tuko pamoja? Sasa hebu angalia. Kuna mtu kula ugali lakini size ya kichwa yake. Si unaona huyo mtu anakula afe. Are we together? Overeating is one of the problems that is causing lifestyle diseases. Sasa nikaenda sehemu fulani kule Nyanza. Wacha nisiseme, inaweza kuwa kwenyu. Sawa? Nikaenda kule Nyanza 2002 nikifanya medical missionary work. Sasa unaweza tuiregesha hapo Elder. Unajua Elder rafiki yangu tulikuwa naye bahati. Anaweza sema yani ulinitesa 1 hour. So si tukafika Kisii, tulikuwa na some missionaries kutoka Australia, some houses. So kufika hivi tukalakiwa na kandizi kale kadogo kanaitwa ege sukari. Unakajua? Eka sweet banana. So sweet banana tukabwagiwa hapo. Na iko tu na ile mgomba yake inakaa smart. Sasa hiyo mimi mtu wa Nairobi tunaonanga sweet banana kwa TV. Are we together? Sasa nafikiri nilikula kama tusaba kwa ajili ya nimezimiss. Are we together? Hao wazungu wakakula tatu tatu, ine ine, boss tukashiba. That is around 5-ish. So ikifika 8 tukaitwa tukule. Sema but we ate. Hapana, hiyo ilikuwa appetizer. Na unajua kuna communities wakikuita na umetengenezewa chakula ukatae, wanakasirika. Are we together? Sasa ugali ikakuja na kulikuwa na majamaa fulani wanatubebea bags. Kule kutoka kule wanatubebea bags. Two nicely thin young boys. Elewa. Nicely thin young boys. Tuko pamoja? Hao ndio walitubebea zile bags. So Tukakula hiyo mandizi, si tukatosheka. Tukaacha hapo migomba miwili. So saa ile napita hivi kwenda bafu, nikaona ni kama imefika a quarter. Majamaa wamekula. Kurudi hivi naona bana wewe ndizi imeisha. Sasa wakatuambia asanteni sana, mlikula ndizi vizuri. Nani alikula? Sisi ama tu young boys? Tu young boys tulirarua ikaisha. Saa 2 inapofika tukawekewa hapo ugali that you cannot see the other guy on the other side. But see, we ate. Sasa ndio tusiwaudhi, ilibidi tu tukule kadogo tu, au mnakulanga kidogo hivyo, lakini at least mmekula. Wale tu young boys walikuwa wawili na wakaunganika na wazee wengine wa dini. Wazee wa dini, nielewe. Wazee wa dini. Tuko pamoja? Ile ugali mtu alikuwa anapiga hivi, unaona 20%, 25% imeisha. Ugali iliisha. So the women kwa jikoni wakajua, these tumepata wahubiri wanakula vizuri. Ukweli na kwamba hatuli. Ni majamaa wao wanakula. Ukiangalia huyo jamaa ambaye anakula hicho chakula, unashindwa na kwa nini huyu jamaa ana weight? I don't know if you've seen, thin people eat too much but they don't put on weight. Umewahi waona? Ukila chakula huyo jamaa anakula, utavimbiwa siku 7. Utavimbiwa tumbo. Terrible. Inamaanisha namna gani? Temperance is eating that which is good in moderation and doing away with that which is bad. Alafu mwisho tuko na nutrition. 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 Sasa, hebu sikia. When we don't get enough rest, we don't take enough water, we are not temperate. When we don't eat right foods. Now, allow me quote a CS that was there in this department inaitwa Commerce and Industry, anaitwa Moses Kuria. Akasema, there are many ways to die in Kenya. There are many ways to die in Kenya. And there is no problem to add GMO to be part of these ways. End of quote. Nimemaliza. Introduction ya GMO Kenya ipo. Ukiangalia nchi za uzunguni ambazo ziliendelea, wanakula vyakula GMO kwa Kiswahili ni vyakula vilivyonakinishwa vinasaba. Yaani ni chakula iliyotengenezwa kwa laba. Maragwe unapanda, baada ya siku 5 unavuna. That's where we are. No wonder cancer rate is going up. Tuko pamoja? Yaani ni vyakula ambavyo ni vimetengenezwa na binadamu. Kuna vyakula ambavyo viliumbwa na Mungu, Genesis 1 verse number 29. Na kuna vyakula ambavyo vimetengenezwa na binadamu. Vyakula vilivyotengenezwa na binadamu vinaleta kansa. Na ndio unaona wakaweka mswada. Shangaa bana, watu tuliochagua kuenda bunge sijui wanafikiria vipi. Ati mtu akiwa na ndengu ambao ni mbegu ya kupanda yake, si ile imetoka kwa National Cereals Board, akipatikana, akionekana, yaani watu wakinusa ni kama ako, akiguzwa, huyo mtu anatakaniwa awekwe ndani, ama awekwe ndani miaka 5, ama alipe 10, alipe 5 million shillings. That's where we are. Unajua mpango wa shetani ni nini? Mpango wa shetani ni ya kwamba tuweze kutoa our native indigenous foods. Managu. Mpatiwe mbegu ya managu. Hiyo yenyu muachane nayo. Tuko pamoja? Kuna kampango kanaitwa depopulation agenda. Mimi nataka kumaliza. Depopulation what? Ambao inatumia number 1, inatumia Fake vaccination. Number one. By the way, mimi nitawaambia ukweli. Mkiona nimewaambia ukweli mnichukie. Sasa don't hate the messenger. Maybe hate the messenger, but don't hate the message. Hello? Number one is vaccination. Number two is GMO. GMO. Watu wakila hivi vyakula, lifespan yao inakuwa chini. Ni vyakula ambavyo viko na a lot of calories, lakini haina immune system. Ndio unaona corona ilipotengenezwa, kwa ajili ilitengenezwa kwa maabara. Na target Kenya ilikuwa 280,000 people. That was the target. Ilikuwa target. Wangapi walianguka? Si watu wengi. Are we together? Ni kwa nini? Because we eat indigenous foods. Kumbe Mungu akapanga send back to the sender. Unaona vile watu Italy walianguka? Unaona vile watu Marekani walianguka? Ni kwa nini? What is keeping us as Africans, our immunity kukua mzuri, ni obokima bobori. Tuko pamoja? Yaani kale ka ugali ka brown unakula kadogo lakini haukuli the whole day. Ukienda makambi upatiwe hiyo, hao watu ni wachoyo. Hawataki mkule 3 meals. Anajua ukila hiyo the whole day umeshiba. Mboga za kienyeji nini nini, hiyo ndio chakula. So because of nutrition, mambo imeenda mrama. Eating wrong foods, wrong time, our body becomes acidic. So phase 1 ndio hii. Unajua mimi ni wale wanasemanga namaliza, lakini ndio naona simalizi. Aha, inabidi nimalize. So hapa kuna God's plan. God's plan. When we violate God's plan, our body becomes acidic. That is where we're going to end. So in the afternoon, tutaangalia how does this acidity makes cancer. Are we together? Tutaangalia how does this acidity bring about cancer? How does this acidity bring about high blood pressure? No wonder, please, please, my friend, come back in the afternoon. Friends, God is calling us to be called laborers together with Him. And when we serve Him, there is joy. Let us rise with song number 430. Oh, there'll be joy when the tan, tan, tan. Let's rise up. Let's rise up. Chorister, tusaidie tafadhali. Chorister, tusaidie.
Oh, there'll be joy when the work is done. Joy when the reapers gather home, bringing the sheaves as it done to the new Jerusalem. Joy, joy, there'll be joy by and by. Joy, joy, when the joys never die. Joy, joy, for the day draws nigh when the work is done. Sweet are the songs that we hope to sing. Grateful the thanks our heart shall bring. Praising forever Christ our King in the new Jerusalem. Joy, joy, there'll be joy by and by. Joy, Says to them, prepare in the new Jerusalem. Joy, joy, there'll be joy by and by. Joy, joy, where the joys never die. Joy, joy, for the day draws nigh when the workers gather home.
There'll be joy when workers gather home. How many with me say, I want to experience this joy as I serve through medical evangelism? Let us pray. We want to thank you, Heavenly Father. We have raised our hands. This is a sign of covenant, agreement, and testament with you. We have realized that you've called us to be workers. For the reason you've called us is you. And so because of the reason you want us to be workers with you. Workers who will go and tell the dying world Jesus is coming. Workers who will go and help people to lessen the pain they're going through in their life. As we look at how do we do this in the afternoon, we pray that, Lord, you will bring us here to learn more. Above all, Lord, work in us both to will and to do of your good pleasure. Help us to be light and help us to know the reason is you. So as we go, bring us back to the glory of your name, in Jesus' name. Amen.